Gari yake pembeni, akaja kukaa na sisi wakina Jabiri, tukaenjoy Mwembe Yanga tukaondoka. Kwa hiyo lakini vile vile lazima tumchagize vile vile tajiri Mo Dewji. Ni mtu ambaye amesikiliza nyimbo zetu za shabiki, akaenda kuleta yale ambayo tunahitaji, ameenda kununua wachezaji wakubwa. Mpaka sasa hivi tumeingia katika hatua ya robo finali na kuna wenzetu hawajaingia. Kwa hiyo hizo sio dhambi zetu, dhambi zao. Sisi tunachoangalia ni kile ambacho tunacho sisi, jinsi yetu na maintain kwa ajili ya kucheza mashindano mengine yanayokuja.
Pengine hapo hapo Jabiri, jana Simba Sport Club umeonekana Mwembe Makundi kama rupaso hivi. Hiyo ndio tafsiri ya nyie kupewa mashabiki bora.
Ya, na hiyo ndio tafasiri, lakini pia tafasiri kubwa ni ile ya sera ya viongozi, ubaya ubwela. Maana ubaya ubwela ndio ile sasa kwamba hakuna, hatuzuiliki, hatukamatiki wala hatushikiki. Ndio maana tuna tawi letu hapa nyuma tunaliita Karume Unstoppable. Maana yake ni hiyo kwamba hatuzuiliki, hatukamatiki, hatushikiki. Na bado tawi lipo linaendelea na litaendelea kusimama, japokuwa kuna baadhi ya viongozi wamekiuka taratibu za tawi, tumeweka pembeni, lakini sisi tunasema tunarudi kwa kuboresha zaidi, na ikiwezekana Mungu akipenda, hamasa ijayo sasa ya kimataifa Karume Unstoppable ndio itakuwa namba moja. Mambo yote yatafanyika hapa Karume. Tuko hapa kidogo kwenye stendi ya Mbagala hapo ndio kuna tawi, ndio tawi letu ndio lipo la Karume Unstoppable. Tunaliendeleza na tutachagua, tutaboresha vizuri mpaka pale tutakapoona sasa uongozi wa Simba sasa una maintain sasa kuleta majukumu yote. Sasa mambo yote yaliyofanyika Mwembe Yanga yalikuwa yanatakiwa afanyike wapi? Hapa Karume Unstoppable ndio tunayafanyaga, lakini kwa sababu imetokea kidogo changamoto, basi tumezienda tumezirekebisha. Wale ambao tunaona yanafaa tumeyaweka, ambao hayafai tumeyaleta. Kwa hiyo mimi kama Jabiri, mwenyekiti wa kudumu wa Karume hii, basi tutaboresha tawi la Karume Unstoppable na tutaliweka sawa na itaendelea kukamata hatama na itaendelea kuwa moto moto zaidi, kwa sababu unaona wote hao ni wana Karume, afu tawi sasa likiwa inasuasua sio. Kwa hiyo tumeshaweka cabinet yetu nzuri, tushaweka mipango yetu mizuri, tutakuja na falsafa nzuri ya viongozi na utaratibu mzuri mpaka ile chachi yetu, yale makali yetu yaliyoanzishwa na muasisi ambaye ni mimi na mtu mmoja ambaye kwa anaongoza Bwana Saidi, tutamshukuru, lakini vile vile tutaenda naye kama ilivyo. Kwa hiyo hiyo ndio falsafa yetu wana Simba wengi, na ndio falsafa yetu wana Karume, na Karume Unstoppable itasimama juu zaidi. Na ukumbuke Karume Unstoppable inakamatwa na watu mahiri. Yuko Jabiri Musa pale, mwenyekiti wa kudumu, yuko GB, kuna katibu anajiita mzee wa B. Yaani kuna watu ambao ni wakubwa. Tukiamua tusimame kusema ukweli, blaza, Dar es Salaam nzima au Tanzania nzima hakuna tawi bora kama hilo. Si ndio tawi ambalo tushasafirisha watu kutoka Arusha hadi hapa ambao walikwama, tukaamua kuwachangia wakaondoka. Kwa hiyo yote kwa yote nikubaliane na hilo, lakini pia niheshimu washabiki wenzangu ambao wapo hapa, washabiki wa Simba nao wapate muda nao kutoa ya kwao, kwa sababu hii ni live ambayo imekuja kutuletea kama bahati kwetu, na wana Simba imetukuta, haijakuta na Yanga. Mimi niwahurumie tu wana Yanga, niwape poli, wana Simba niwaambie ubaya bwele iendelee. Lakini pia tuna slogan yetu nyingine ambayo teketeza jezi za Yanga Karume. Yaani hiyo ndio tumeianzisha rasmi na inaendelea. Kwa hiyo mtangazaji, mimi kwangu ni hayo, niheshimu uwepo wenzangu nao watoe mawili matatu ili
Pengine Jabiri, kabla hatujahitimisha, upande wa pili wameonekana kulia sana kwa kana kwamba mnacheza mechi zao mnazicheza nyie. Wamelia sana, vilio ni vingi.
Na hiyo hata juzi mimi binafsi nimeicheza. Hii nimeicheza mimi kwa sababu nilienda studio moja hivi, siwezi kuifanyia promo hapa, lakini nilienda nikawaambia kwa uchanga wa viongozi wa Yanga, kwa uchanga wa washabiki wa Yanga na kwa uchanga wa wanachama Yanga, basi Yanga haiendi robo finali kwa sababu wanacheza na watu ambao ina sera uwekezaji, Yanga hawana.
Mechi yao ya juzi
Wanacheza na watu ambao wametoka katika academy, wachezaji wamefundishwa. Yanga wachezaji wake wengi wametoka kwenye shida cha bodaboda ndio wakaja kwenye mpira. Kwa hiyo ni ngumu wote bodaboda wale, na ndio maana kuanzia Molinga, si ndio maana yake?
we Pacome katoka kwenye academy bana. Pacome
Ukija na Mtanzania mwenzetu, wote wachezaji wa Yanga wengi ni bodaboda, si ndio maana yake? Lakini wanaendesha bodaboda.
bodaboda kawaida.
Kwa hao wengine wa timu Waarabu hao wametoka katika academy, wanajua kuzuia njia. Ndio maana unaona Yanga ilikuwa inakupuka tu kujipigia, wenzao wanaweka mgongo, umeelewa? Umezuiliwa unarudi. Ile goli la Ziki ingekuwa ni mchezaji ametoka academy, ile nafasi aliyopata ilikuwa goli, lakini kana kumpa golikipa kaipangua hapa mbele, forward watatu hamna hata mmoja, watu wanaokoa, maisha mengine yanaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimeigharimu Yanga mpaka Yanga pale atakapokiri kwamba Simba wako juu yetu kimataifa, Simba wako juu yetu kwenye mpira wa miguu, kwa sababu sisi ndio wa kwanza kuvaa nguo. Yanga wakati wanaanzishwa hiyo sio wa kwanza kuvaa nguo, ndio maana Yanga anaitwa gongo wazi. Sisi tumeanza mpira na kuvaa nguo moja kwa moja, lakini Yanga ameanza mpira wakawa hawajavaa nguo. Ndio maana utamaduni wa mpira hawajui wao, hawana vichemecheme vya soka.
Ndio maana wanafeli sana.
Na ndio maana wanafeli na wanaendelea kufeli sana kama hatajirekebisha. Bai ligi hii waje sasa waanze kubebwa, waanze kuwapata akina Kayoko wengi ili ligi waweze kufanyaje, ku maintain warudi huko kwa. Lakini na imani kwa Simba hii, kwa kocha yule, kwa viongozi wa Simba, kwa shabiki wa Simba, hata ligi pia Yanga tunawanyang'anya. Na Yanga tutugea ligi wenyewe. Kwa sababu mfumo uko wazi.
Kwenye mikono yao.
Mfano mimi si Yanga sitanifunga. Alafu Yanga anafungwa na Tabora, Yanga anafungwa na Azam. Haya, ubingwa anachukua nani?
Why wewe umejidefend Yanga atakufunga?
Si ndio kofia yake kubwa sasa hivi amekaa nayo kwamba tayari nishafunga mara nne itakuwa namfunga tu. Kwa hiyo tukija katika ile jiografia ya raundi ya kwanza iliyopita. Raundi ya kwanza imepita, mimi Yanga kanifunga goli moja, lakini Yanga wewe raundi ya kwanza kafungwa na Tabora, lakini vile vile kafungwa na nani? Na Azam. Mwisho wa siku mimi naongoza kwa pointi moja. Kwa hata raundi ya pili tukipeleka hivyo hivyo, maana yake Yanga bado mimi nitaendelea kuchukua ubingwa kwa pointi moja juu baada ya Yanga kufungwa tena na Tabora. Na sasa hivi ameongezeka Singida Black Star. Na Singida Black Star Yanga inachaji Yanga wengi imewadhulumu, wana hasira nayo. Yanga wajiandae kupata kipigo kwa Singida Black.
Yanga amewadhulumu.
Wamewadhulumu wachezaji wengi wa Singida akina Jakuba, wamewadhulumu dhulumu sana. Hata wachezaji wa Tabora ndio maana akina Makambo, ndio maana wachezaji wa Yanga wakikutana na Yanga wale jamaa wanacheza kwa hasira mpaka ifunge Yanga kwa sababu ya dhuluma zao. Leo Max Ngele nadai, lakini viongozi wa Yanga wametulia. Leo ukiangalia mtu kama Chama haeleweki, yani kwamba anacheza mpira aina gani. Unajua wakati Chama anaenda Yanga alitoa kipu moja akasema Chama alivyokuwa Simba alikuwa kama mlemavu, kaenda Yanga kawa mzima. Lakini naona ulemavu wake unaendelea sasa kule kule Yanga. Sijajua ataenda kuwa mzima.
Ulemavu unaendelea tena.
Sijajua ataenda kuwa mzima wapi. Si anatembea kama Chiba. Umeelewa? Kwa hiyo sasa ule Chiba inawezekana Yanga unaendelea vile vile. Huwezi kuwa mchezaji kama Chama unaenda kumsajili kwa timu kama Yanga. Maana yake unaenda kufelisha timu. Kwa hiyo viongozi wa Yanga, Ally Kamwe na mwenzake Engineer Hersi ndio wameifelisha Yanga kuingia makundi. Kama vile wanachama wa Yanga wananiangalia vizuri, waende wakalie na hao viongozi wa yule waambie asante.
Wamewafelishaje kwa mfano?
Cha kwanza unamtoa kocha, unaenda katika mashindano makubwa. Kwa nini usimvumilie kiongozi kama kiongozi kama kiongozi? Maana yake ujue nani yule kocha Yanga katolewa na Engineer Hersi na Ally Kamwe ndio wamemtoa. Kwa maana Yanga ifanye vibaya. Kwa hiyo ndio kaifelisha. Cha pili unaleta sera. Umeelewa? Unapeleka sera kwamba oh, gusa, achia, tukaishushe Simba.
Atende kwao bana Jabiri.
Wamebadilisha juzi kwa mechi ya juzi wakati wanaendelea mechi ya juzi ya mwisho. Taizo wewe mwandishi ni kwamba na yeye una uyanga uyanga fulani. Kwa sababu gani? Unaonekana kabisa kwamba watu wamebadilisha sera, unaona kabisa kwamba ile gusa achia twende kwao ilikuwa na mazembe. Baadaye walivyokuja kukutana sasa na Waarabu hao, wakaona twende na slogan gani tushapata nguvu. Twende na ile gusa achia tuwashushe Simba. Hii ndio lana imewakuta. Na mimi nikasema tunaicheza hii mechi. Nawaambia Waarabu wasiingie kwenye vyumba na ninawaambia Waarabu pia wasiwe na shauku ya kufunga goli. Waende hivyo hivyo nyau nyau inaenda, kwa sababu Yanga atakuwa anacheza kama ming'ombe kama alivyosema Masau Bwire, watakuwa wanakimbizana nyau nyau inawatosha, na hiyo imetokea. Asante mtangazaji, nina mengi sana na ndugu zangu wengi nao wanataka kuongea, nitakuja kuongea kwa wakati mwingine. Naomba kwa sasa nipumzikie hapo.
Pengine Jabiri tumalize hii. Simba Sport Club hamjaongeza mtu yote kwenye dirisha na limefungwa. Ahoua Mpanzu wanaweza kuleta kombe hapa. Wenzenu walikuja na medali.
Kwanza nitakiwa mwandishi uwasifie viongozi wa Simba. Ndio klabu pekee katika ngazi ya vilabu barani Afrika, kombe la shirikisho ilifanikiwa kuingiza mchezaji dirisha dogo afa anacheza moja kwa moja. Hapo lazima tuwapongeze viongozi wa Simba kupitia Mo Dewji, Murtaza Mangungu, semaji la Kafa Media na bodi ya kurugenzi wa klabu ya Simba yote. Na tunazungumza hivyo kwa ushupavu mzima kwa sababu amefanya kazi kubwa. Unamuingiza Mpanzu ambaye dirisha dogo ameingia amecheza. Hasa watu walikuwa wanaangalia timu yetu haijakosewa katika usajili mkubwa, haijakosewa sana. Kwa watu wamekuja kuingia mmoja. Hasa mtu una chance ya ua, utamkumbuka Chama. Una Steven Mukwala, una Ateba Messi, una Shomari Kapombe na amerudi kama na miaka 18. Alafu una Shabalala kapteni miaka 18. Unaweza kuongeza nini?
Shabalala miaka 18.
Amerudi kama na miaka 18. Ukimwangalia Shabalala unajua kabisa kwamba hapa kuna kitu. Na ndio maana baada ya mechi kuisha jana, umemwona alivyokuwa ana enjoy soka, alivyokuwa ana enjoy maisha ya Simba. Na ni mtu ambaye hatamani lolote. Alafu kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Kibu Dennis, Kip D, mtu ambaye amekaa kiulaya Ulaya, hajakaa Tanzania. Huyu ni mtu ambaye muda wote anakufa kitu. Hata juzi Yanga wangekuwa na mtu kama Kibu Dennis, wangepata hata goli moja.
Ndio maana mlimsamea alivyoenda kule Norway.
Sio kumsamehe peke yake, tunamuongezea pia kipato. Yaani ili afanye yale anayofanya Kibu Dennis, lazima aongezewe kipato. Na sisi kama washabiki, hata ile deni lenyewe la CAF tumechukua sisi wenyewe shabiki. Mpaka sasa hivi tuna 5% tu imebakia. Tumalize kudaiwa kabisa na CAF ili tuingie robo finali, tukawa tuna washabiki wengi. Lakini washabiki wa Simba wote kwa sababu wao wanaishi katika falsafa ya digrii, hawaishi katika falsafa ya darasa 7 kama Yanga. Sababu katiba ya Yanga ya mwaka 77 inasema hivi, ukijua kusoma na kuandika unaweza kuchagua kuchaguliwa. Ya, katiba ya Simba 2018.
Meja yupo hapa Meja.
Meja yupo lakini anasikia na yuko amechoka hoi. Sio kwamba yupo tu, yupo kachoka na astahili.
Anajuta.
Anajua kabisa kwamba anaongea mkubwa wake ambaye anajua kabisa kwamba ana falsafa ya maongezi. Umeelewa? Simba wanaenda na ile falsafa yao 2018, katiba yao inasema hivi, lazima una digrii ndio uende kuongoza Simba. Kwa hiyo ukiangalia washabiki wengi wa Simba hapa tuna digrii. Washabiki wengi wa Yanga na huyo Meja unayemtaja nilikuwa sasa kumfanyia promo sababu ni mtu ambaye ameshuka sasa kuanzia kiuchumi, kuanzia kiafya, kuanzia hata mavazi. Yaani ukimwangalia Meja unaona kama goigoi fulani.
Au timu inamchanganya.
Imemvuruga kabisa kwa sababu wale waliokuwa nao hawana binadamu, hawamjali kimavazi. Angalia mimi leo Simba leo nabadilisha jezi kila siku.
Na kitambi.
Zinaletwa jezi kila aina ya jezi navaa. Sasa hivi nina jezi ya kimataifa ndio imesimama tu kwa shilingi milioni 45,000 Tano naenda kwa shilingi 50,000. Sasa ni mtu ambaye nabadilisha na enjoy, nakula vizuri, nalala vizuri, navaa vizuri na ndio maisha pekee. Yaani na napigwa na baridi pale juu kwenye lenki za kafu kuanzia makundi shirikisho kwenda robo finali na kuanzia pia katika ligi kuu ya Tanzania bara. Mtangazaji, nina mengi hutayamaliza. Watanzania wengi wananiangalia, lakini naomba niheshimu na wenzangu nao ambao ninao Karume hii, ninao sababu hii kama mwenyekiti wa kudumu tunaishia hapo. Sasa tunamaliza kwa kusema gusa achia, turudi nyumbani.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.